Nikwambie kitu kimoja. Simba hii ya sasa hivi, yani uongozi huu kwa ujumla, wamekosa ubunifu.
Ndiyo. Kwa hiyo hii sio creativity.
Nasema hivi, wamekosa ubunifu kwa sababu mpira wa miguu kokote duniani wanaoangalia ni watu wa kawaida sana, wapenzi wa mpira, yani kindakindaki anavyoita Mzee Mwinyi, Mungu amrehemu kule aliko, wale oya oya ndio wenye Simba yao na Yanga yao.
Ubunifu.
Sasa imagine Mtanzania gani anaweza kupata kiingilio cha 250,000 wa kawaida?
Hujaelewa kitu.
Nasema hivi, najua wewe, mimi nimeshaelewa kwenye uzinduzi.
Ngoja nikueleweshe. Ngoja nisikilize basi Kaduguda. Ni ngoja Ngoja ni iko hivi. Huu ni utaratibu ambao Simba wameuweka. Sawa? Wameweka utaratibu huu kwa maana hii moja, kwamba hawataki jezi zitoke toke hovyo. Wameweka utaratibu.
Hawataki zitoke toke.
Iko hivi, unajua kuna muda mwingine labda wanatengeneza jezi. Nisikize basi kwanza. Unajua ukinisikiliza utanielewa vizuri.
Nakusikiliza ndio.
Hapo unielewe ndio utajaji tena.
Nilikwisha kuuliza ndio maana nikaongea.
Iko hivi. Huu ni uzinduzi. Simba wanataka kuzindua jezi.
Ndio.
Sawa? Ambao uzinduzi huo wa jezi wamemwalika mchezaji mmoja wa Afrika ambao hata wenyewe hawajamtaja. Si ndio? Kwamba ni mchezaji mkubwa wa Afrika. Atakuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa jezi hizo. Sasa uzinduzi wa jezi hizo utaambatana na hafla kama sherehe, ambayo sherehe hiyo ili uweze kuingia, si ndio? Kwenye huo uzinduzi pale Superdome, si ndio? Unapaswa ulipe kiasi cha shilingi 250,000, ambapo kwenye hizo sherehe hiyo utapata package ya jezi zote tatu za Simba, yani home kits, away kits na third kits, yani jezi nyekundu, nyeupe na jezi ya blue. Kwa ni utaratibu ambao ameuweka kwa ajili ya kutengeneza mapato ya klabu, kwa ajili ya kufanya hizo jezi kuuzwa, kwa sababu kuna watu wale wengine ni madoni ambao hawawezi kwenda sehemu za kugombania jezi kwenye maduka labda kama ambayo tunaenda kuchukua watu wengine. Lakini sasa jezi rasmi baada ya uzinduzi, huo ni uzinduzi.
Ndio.
Sababu msimu tuliona wanapeka sio kibegi mlima Kilimanjaro, si ndio? Tulikuwa tunaona sio wanapeka sio kwenye mbuga za wanyama na nini wanafanya.
Ndio.
Lakini msimu huu wamekuja na utofauti wa kuweka jezi na uzinduzi wa tofauti kwa design hiyo, kwamba uzinduzi wa jezi uendane na kutengeneza mapato ya klabu. Ndio maana wameweka huo mfumo. Lakini baada ya hapo sasa jezi zitarudi sokoni kuuzwa kwa ajili ya watu wote waweze kuzipata.
Hawa wanaonunua jezi kwa wingi za Simba kwenye uzinduzi umewatenga, si ndio? Alafu unategemea wao waje kuku Luku ya bwana, nasema hivi, haya ni maoni yangu. Wewe una maoni yao. Simba wana maoni ya kwao. Na ndio maana Simba na Yanga hawachukui makombe wa Afrika, hawashirikishi watu. Na hiyo ndio point yangu kubwa na naisisitiza. Usibague watu. Kuna mechanism ya kufanya washiriki wote. Lakini mwisho wa siku huyu, yani maana yake ni hivi, Simba Sports Club, Young African Sports Club ni kama soko. Sokoni Kariakoo, niambie wewe, hakuna kitu cha shilingi 100.
Kipo.
Kwa hiyo anaruhusiwa kwenda mwenye 100,000?
Anaruhusiwa kwenda lakini achukue kwa gharama yake.
Nasema hivi, ngoja kwanza. Mwenye 100 kununua kile kipackage, kuna bizari. Bizari unajua? Hii manjano ya kuunga kwenye mchuzi ukolee.
Ndio. Ndio, Mzee Kaduboi.
Inauzwa 100. Kwa hiyo uruhusiwi kwenda Kariakoo kuchukua bidhaa.
Unaruhusiwa kwenda kuchukua bidhaa.
Mwenye 100,000?
Anaruhusiwa pia.
Mwenye milioni? Wacha iwe kama soko.
Anaruhusiwa pia. Lakini hii Mzee Kaduboi, hii imewekwa kama special kwa maana ya uzinduzi.
Nasema special, angalia na mandhari, kwa sababu wanao Simba ni ya pili Afrika kwa kujaza uwanja.
Kaduguda. Unaamini
Hawajazi wenye 250,000.
Sasa wanataka kuzindua jezi kwa namna tofauti, lakini jezi zitapatikana kwenye maduka ambayo.
Luku anasema ubunifu. Mbona mnanipinga mimi? Ndio mawazo yangu, ubunifu wao ni mdogo.
Lakini huo ni muktadha wao ambao wao wameutizama
Kwa okay.
Kwa hiyo lazima sisi tutoe maoni.
unafaa.
Mbona mnanipinga?
Maoni yako ni muhimu.
Ubunifu wao,
Huu ni mjadala,
Maoni yako ni
ubunifu
mjadala.
muhimu Kaduguda.
wao ni and that's why. Yani ukatae, ukubali, ufanye vyovyote unavyotaka wewe. Huwezi kuniondoa kwenye kuanzisha Simba Day. Haya ni mambo ya soka politics za kipuuzi naita mimi.
Na maana Simba Day wao wameianzisha.
Umenielewa vizuri? Sio nimeianzisha mimi, nilikuwa miongoni mwa walioanzisha.
Lakini anatajwa Hassan Dalali peke yake.
Ni kwa sababu ya chuki za baadhi ya viongozi wa na ngoja nikwambie, tangu 2009 ilipoanza walikuwa wanaitwa watu wote waliohusika kuanzisha.
Ndiyo.
Ndani ya uongozi huu Anaitwa mtu mmoja.
Ndani ya uongozi wa Mangungu.
Kwa hiyo angalia, ehe, ngoja basi nikwambie. Mimi si nimeongoza Simba kuanzia 2009 walikuwa wanaitwa wote walioanzisha Simba Day.
Ndio. Ndio.
Mwisho ilikuwa lini ambapo mjaitwa?
Ngoja basi. Sinaongea nachoongea nchi na nisikiliza.
Ah, sawa.
Ndio.
Hutubia.
Kuanzia uongozi huu wa Bwana Salim anaitwa mtu mmoja.
Hutubia. Ndio.
Lakini kabla ya hapo, je, walifanya makosa? Mbona hawakiri hadharani kwamba tulifanya makosa kuanzia 2009 kuwaita walioanzisha wote Simba Day? Sasa tukagundua kuna makosa, aliyeanzisha ni mmoja.
Kwa nini yeye mwenyewe dalali asikanushe kwamba sikuanzisha mwenyewe?
Si choyo, ni mtu mwenye choyo.
Ala.
Nilikwambia juzi, ningekuwa mimi nikakataa. Kwa sababu gani? Nilitoa tofauti ya wazo na kuanzisha.
Waambie na watazamaji wetu hapa wajue wazo ni lipi?
Mwenye wazo la Simba Day alikuwa ni nani?
Nimekupa tofauti ya wazo. Wazo linaweza kuwa la mtu mmoja, lakini kuanzisha wazo la kuanzisha tano linaweza kuwa la mtu mmoja, lakini muasisi wa tano hawezi kuwa mmoja.
Sawa. Turudi kwenye hili,
Waanzilishi hawezi kuwa mmoja.
turudi kwenye hili jambo la
Sababu huwezi kuanzisha kitu ni kukitoa kwenye dream kuwa kitu kinachoonekana, ndio kuanzisha. Na ndio maana nasema hivi, lazima tuwakosoe.
kwa hiyo
Na unapopotosha jambo, waliouanzisha bado wapo, ni hatari wakifa. Kama una uwezo wa kupotosha jambo, waliolifanya bado wapo. Je, wakiwa hawapo wote?
Kwa hiyo ulitakiwa ufanye Simba wafanyeje kuhusu hizi jezi?
Kuhusu?
Hizi jezi.
Nimesema hivi, wamekosa ubunifu, na ndio maana Simba Day peke yake wakati tunaianzisha, moja ya malengo ilikuwa Simba, pesa unazopata Simba Day zinaweza kuendesha Simba mwaka mzima. And that's why ndio maana nasema haijaendeshwa kwa jinsi tulivyo, yale maono tuliokuwa nayo sisi tulioanzisha, hata kwa nusu haijafika.
Mimi Kaduguda, nikisikiliza maelezo yako kwa uelewa wangu mdogo, nielewe vizuri hapa. Nikisikiliza maelezo yako kwa uelewa wangu mdogo, nagundua una vitu vingi sana kichwani vya kuhusu Simba ambavyo unahisi unaona vinaenda against.
Of course.
Na yeye naviona viko
Na ndio maana sikubaliani nao. Mwalimu Nyerere alisema hivi katika wanafalsafa wa karne ya 20, ukimwondoa Mwalimu Nyerere basi una matatizo. Kwa capacity yoyote, kwa msomi yoyote.
Sawa.
Alisema hivi, mtu akikwambia kitu cha kijinga na ukagundua huu ni ujinga na ukashirikiana naye ukatekeleza ujinga, basi wewe ni mpumbavu.
Wewe ungekuwa dalali.
Sawa bwana.
Hassan Dalali.
Angekuwa
Siwezi
Kwa
Hassan Dalali.
kuwa.
mfano, si ndio umeitwa?
Hapana. Haiwezekani.
Sasa basi okay. Kwa nafasi aliyopo dalali, si ndio? Ambapo nisikilize basi kwanza.
Wala sio nafasi ya dalali. Mimi na nafasi yangu Simba.
Mbona unataka kunipinga unisikia maoni yangu?
Unaongea vitu ambavyo haviwezekani.
Sasa wewe
Unasema kama ungekuwa mwanamke, haiwezekani.
Sisi tunajadili na yeye atoe mtazamo wake.
Tena Kaduguda unataka kunisikiliza.
Tunajadili vitu vyenye uhalisia.
Ngoja sasa. Yaani kwa mfano labda dalali anavyoshirikishwa ndani ya Simba Sports, ungekuwa wewe ndio unaitwa, usingeenda.
Mimi nimeitwa, nimekataa kwa sababu hatuendani.
Amuendani kwa namna ipi?
Vitu anavyovitaka naona havipo kwenye mpira. Mimi nakataa mpaka leo. Haipo Yanga yenye uwezo kuifunga Simba mara tano, haipo. Haipo.
Kazi kwako Esther DJ.
Sawa.
Shughuli ni ngumu.
Simba hii ifungwe mara tano na Yanga.